PCM.
Yep.
Kuna Ibrahim Bernard tuko naye hapa. Ibrahim uko wapi?
Punga mkono Ibrahim.
Yeye naomba upite hapa mbele. Alipomaliza form 4 mwaka jana alimwambia mama yake ninaenda kufanya kazi Good Foundation.
Hebu wazazi piga makofi. Mpenzi mtazamaji wa Pizzoonlinetv, tuko live, ni mahafali ya 10 ya shule ya Good Foundation iliyoko hapa Korogwe mkoa huu wa Tanga. Na aliyesimama hapa Madam Bisanda ambaye kimsingi ndio manager wa shule, na kijana aliyesimama pembeni ni ametokea kwenye shule hii hii ya Good Foundation.
Alikuwa mwanafunzi bora wa wilaya ya Korogwe mwaka 2018 na alichaguliwa kwenda shule ya Mtwara Technical na sasa hivi anaenda Dar es Salaam Technical College kusomea nini vile?
Yes. Yeah. Yeah.
Mining Engineering.
Mining Engineering. We safi kabisa. Mpenzi mtazamaji wa Pizzo TV, tumsikilize mwanafunzi aliyetoka kwenye shule hii ya Good Foundation aweze kutuambia na kuwapa salamu kidogo, nini siri ya mafanikio. Karibu uwasalimie kidogo. Madam Bisanda, usiondoke. Karibu.
Kwa kuanza napenda kutambua uwepo wa mgeni rasmi, mkurugenzi wa shule, bodi ya shule, wanafunzi wenzangu, walimu pamoja na wafanyakazi kwa ajili ya kuja katika tukio hili adhimu la kukaribisha, kwa ajili ya kuwaaga ndugu zetu wa darasa la saba ama kidato cha kwanza watarajiwa wanaomaliza 2023. Napenda kusema habari ya asubuhi kwa wadogo wenzangu, lakini kwa wakubwa shikamoni.
Wow.
Kwa nafasi ya kipekee napenda kukaribisha wanafunzi wenzangu niliomaliza nao 2018 katika shule ya Good Foundation wakiongozwa na Diamond, Fortunata, Salome. Naombeni msogee mbele. Hao ni wanafunzi wenzangu ambao tulihitimu 2018 ambao wamechukua nafasi hii kujumuika nasi katika shughuli hii ya kuwaaga ndugu zetu wa darasa la saba ambao wanatarajiwa kuwa form 1 watarajiwa. Naomba tuwapigie makofi.
Makofi tafadhali, makofi. Wanapewa mkono na Madam Bisanda ambaye kimsingi yeye ni meneja wa shule. Aha, safi kabisa. Hongereni.
Hawa ni kwa uchache wao tu waliofika kwa muda huu, lakini wapo wengine ambao pia watakuja, watakuwa wanajumuika nasi katika siku ya leo. Kwa ufupi napenda sana kushukuru wazazi wetu, kushukuru viongozi wa shule, wazazi, wafanyakazi wote kwa namna walivyojitolea kwa ajili ya elimu yetu ya msingi tangu tulipoanza, wengine chekechea mpaka tunamaliza darasa la saba. Yapo mambo makuu mengi ambao wameweza kutusaidia mpaka tunamaliza elimu yetu ya msingi.
Safi kabisa.
Kwanza yote walitujenga katika elimu yetu, walitengenezea msingi bora. Kwa maana neno Good Foundation ni neno la Kizungu, lakini kwa Kiswahili tunasema kwamba huu ni msingi bora, na hakika tumepatiwa msingi bora. Tupige makofi jamani.
Wow. Huo ni ushuhuda huo watoto leo kumaliza shule hii. Karibu. Malizia.
Pia tukiachana na issue ya elimu, tulijengewa pia msingi imara kumtegemea Mungu. Kama madam alivyosema mwanzoni, hatuna uchawi mwingine wowote, ni kumwamini Mungu.
Makofi wazazi.
Katika kila jambo tunalofanya, wengi ni mashuhuda wanaoifahamu shule. Hatujasoma tunaanza na Mungu, hatujakula tunaanza na Mungu, hatujaanza mitihani tunaanza na Mungu.
Kwenye michezo mnaanza na Mungu.
Kila kitu ni Mungu.
Yeah, safi.
Tunaamini ya kwamba hard working plus God always is equals to success.
Okay. Asante sana. Asante. Hebu tumpigie makofi tafadhali na vigelegele. Hongereni sana Madam Bisanda. Hakika mmeandaa vizuri. Kijana ameambiwa hoja asalimie. Kwanza amefundisha hadi protocol. Ameanza na protocol na mgeni rasmi pale. Hongereni sana kwa kuandaa vizuri. Mungu awabariki sana. Mimi ni muumini wa burudani. Tuko ratiba kweli, lakini muumini wa burudani. Standard 7 ambayo amehitimu leo, naomba msimame. Msimame. Ni wakati wa furaha, au sio? Msiondoke, msiondoke, msiondoke. Na hapa dakika 3 mnaburudika hapa na wahitimu na wachia upako wa kuendelea kwenda huko mbele kufanya vizuri zaidi. DJ, kono wa Bwana.